Simon Patrick, jana mliitwa tena kwenye shauri la Feisal Salum. Waambie wananchi nini kilitokea?
Ni kweli jana tuliitwa kwenye shauri la mchezaji wetu Feisal Salum. Ilikuwa ni kesi ambayo kidogo ni ya kushangaza kwa sababu sisi hatukuwa tumeandaliwa kwamba tuna kesi maalum tunaji kudefend. Kilichotokea ni kwamba tulipokea barua ya mchezaji kuomba kuvunja mkataba na Yanga. Kwa hiyo tukaitwa kujadili hiyo barua. Tulipofika mbele ya kamati, mimi nikiongozana na timu ya wanasheria wetu wa Yanga tulikuwa na mapingamizi manne, lakini kwa maana kwamba utaratibu hauturuhusu kudiscuss masuala yaliyojiri kwenye hizi taasisi, siwezi nikasema mapingamizi gani, lakini kilichotokea ni kwamba tuliweka mapingamizi manne. Kwa hiyo kesi haikuweza kuendelea mpaka sisi tupewe fursa ya kujadili yale mapingamizi na kamati iyatolee maamuzi ndio turuhusiwe kuendelea. Nadhani ni kawaida katika ile miko ya kimahakama au taasisi zote za haki, linavyotokea swala la pingamizi, kila kitu kinasimama, wale waliotoa hoja ya mapingamizi wanapewa muda, wanatoa mapingamizi yao, yanajibiwa, then kamati inatoa maamuzi. Baada ya kutoa maamuzi, then ndo tunaweza tukaendelea na nini na swala la kusikilizwa. Kwa hiyo kilichotokea jana kwa ufupi sana ni kwamba tuliitwa kweli kwenye kamati na klabu ya Yanga ilitoa mapingamizi yake manne ambayo tumepangiwa tarehe ya kuyasikiliza. Baada ya hapo kamati yenyewe itatoa majibu, itatoa maamuzi ya hayo mapingamizi, then tutajua kama shauri linaishia hapo au linaendelea. Lakini sisi tunavyoamini ni kwamba majibu ya mapingamizi yetu yataenda kumaliza lile swala kwa ujumla.
Simon, ni kwa mara ya tatu sasa mnaitwa kwenye shauri hili la Feisal Salum mchezaji wetu. Hii ina maana gani kwenye mpira, hasa mpira wa Tanzania?
Kama unavyojua ni kwamba hili swala ni kweli tumeitwa kwa mara ya tatu. Mara ya kwanza sisi kama Yanga tulienda kama walalamikaji, tulilalamika kwa kitendo alichokifanya huyu mchezaji kutuandikia barua na kupotea kusikojulikana. Baada ya hapo kamati ikakaa ikatusikiliza, ikanullify ile barua ambayo ilikuwa inasemekana imevunja mkataba na kudeclare kwamba huyu ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Kwa akaamuliwa arudi klabuni. Baada ya hapo mchezaji akawa hajaridhika. Kutoridhika akaamua kupeleka sio rufaa ila review, kuomba marejeo ya shauri lile kwa sababu hakuridhika. Lakini kwa sababu TFF inaongozwa na watu ambao ni weledi, iliweza kusimamia majibu yale yale na maamuzi yakabaki vile vile kwamba huyu ni mchezaji halali wa Yanga na hawezi kuvunja mkataba. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi kinaleta sintofahamu kwa sababu ni swala lile lile ambalo linarudi tena kwenye kamati mara ya tatu. Katika mizani ya kisheria hiki kitu hakipashi kutokea kama kilivyotokea, kwa sababu kamati inavyokuwa imeshatoa maamuzi ya swala lile lile, basi inajifunga hata yenyewe, inakosa mamlaka ya kulidiskasi mara ya tatu. Ila ikiendelea kupokea, hili swala linakaa linajirudia, wanapokea, mtu hajaridhika anarudisha na wanani, kamati inapokea, inaweza ukajikuta kwamba haki haitaisha. Maana yake ni kwamba mtu asiporidhika na maamuzi ya TFF anaweza akarudi akapeleka malalamiko yake zaidi ya mara 10, lakini haki haiko hivyo. Haki ina mwisho. Usiporidhika sehemu fulani lazima uende sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa kinachoendelea kwa kweli mimi sioni kama kina afya kwa soka letu, kwa sababu ni kwamba sheria inaongozwa kwa utaratibu na taratibu zimewekwa na zimekuwepo tangu enzi na enzi. Kwa hiyo nadhani ni tukubaliane tu, kama tumekubali kuongozwa na sheria na taratibu, basi wote tufuate sheria na taratibu. Lakini kama tunataka tuongozwe na busara, basi mimi nadhani TFF ni watu ambao ni wasikivu, tunaweza tukawashauri kwamba kuanzia leo sheria tuziweke pembeni, tutaanza kuongozwa na busara. Then nadhani sijui tutafikisha wapi mpira wetu, lakini kama tumekubaliana kwa pamoja kwamba tunaongozwa na sheria za mpira, basi inabidi tukubaliane na maamuzi ambayo yanatokana na hizo kanuni ambazo wote tumekubaliana nazo.
Sawa sawa. Kesi ya msingi ni ipi? Ipi hasa mlioitiwa siku ya jana? Ni kuvunja mkataba kwa Feisal Salum na Yanga ama ni ipi kesi ya msingi?
Kiukweli kilichotupeleka jana TFF ni kwamba kuna maombi ya mchezaji wetu Feisal Salum akiomba kuvunja mkataba na Yanga. Hiyo ndio kesi ya msingi ambayo imetupeleka jana.
Ndo kama nilivyosema kwamba inashangaza, sijui unawezaje kufanya kitu kama kile, lakini hukupaswa kwenda kule, kwa sababu sisi kama Yanga, sisi na Feisal ndio wahusika wakuu kwenye ule mkataba. Kwa kama Feisal mwenyewe anataka kuvunja ule mkataba, basi maombi yale alipaswa ayalete kwetu na sisi tumsikilize, then tukubaliane, tupeane mkono wa kwaheri. Kwa hiyo kesi ya msingi iliyokuwepo jana ni kwamba Feisal Salum alipeleka maombi ya kuvunja mkataba TFF. Ndio.
Sawa. Kama Feisal Salum mwenyewe ameandika barua ya kuvunja mkataba, klabu ya Yanga ikimwachia, kuna ubaya gani?
Unajua ni kama nilivyoelezea hapo awali kwamba tumekubaliana kwamba mpira wa miguu pote duniani unaongozwa na sheria na taratibu. Sheria zimeshawekwa kabla hata hili swala la Feisal halijatokea. Kwa hiyo zipo sheria. Mchezaji anavyoingia mkataba na klabu, akitaka kutoka tayari utaratibu huo upo. Kwa hiyo ukitaka, yani ukiruhusu kwamba mchezaji akuandikie tu barua kwamba mimi sina furaha naondoka, issue sio maamuzi. Issue ni kwamba precedent unayoenda kuitengeneza baada ya maamuzi. Kumbuka TFF kama taasisi ni chombo chenye mamlaka ya kimahakama. Kwa maamuzi yake yanatengeneza kitu ambacho wanasheria tunakiita precedent. Kwa Feisal ameandika barua kwamba anaomba kuvunja mkataba na Yanga kwa sababu hana furaha. Hajaeleza sababu yote ya msingi, na hiyo sababu haingii katika zile sababu ambazo zinaruhusiwa kuvunja mkataba kisheria. Kwa maana yake ni kwamba Feisal akiruhusiwa kufanya vile kwamba okay, mkataba wako nao umevunjika, ondoka, precedent yake ni nini? Yaani maana yake ni kwamba kesho akitokea mchezaji mwingine, tuseme mchezaji kutoka EF, mchezaji kutoka Singida, mchezaji kutoka Dodoma Jiji, hatakuja tu, hataandika barua kwamba sina furaha, naomba kuvunja mkataba, apeleka pale, kwa sababu tayari taasisi imeshatoa maamuzi ya vile vile, watakuwa wanalazimishwa kutoa maamuzi kama yale yale, kwa sababu sababu ni zile zile. Kwa hiyo tunachokikwepa sisi hapo ni precedent ambayo inaweza katengenezwa, na ukiruhusu hicho kitu kitokee, nakwambia ndugu yangu, kuna siku utaamka asubuhi utakuta timu moja wachezaji wote wamechukuliwa. Kwa maana yake sisi Yanga tunachopambana nacho hapa sio wala Feisal wa nini. Tunataka principles za mpira zisimamiwe. Tusiruhusu maharamia wanaotumia fedha waharibu mpira wetu. Yaani wakikubaliwa wakatengeneza hiyo lakuna, mimi nakuhakikishia hata msimu huu unaweza usiishi. Hatatokea bwana mmoja na mafedha, ataenda atawajaza wachezaji wa timu fulani, atagawia hata millions of money, atawaambia andikeni barua kwamba mnavunja mikataba, hamna furaha na timu, basi poteeni kusikojulikana. Alafu baadaye mtaibukia kwenye federation, mtaomba mvunje mkataba na mtaruhusiwa. Kwa hiyo sisi tunachokikwepa ni precedent hiyo kutengenezwa. Tunataka kwa sababu sheria na utaratibu hupo ufuatwe. Sawa, na ndio maana sisi hatuwezi kumruhusu aondoke kiholela, japo sio kwamba tunamng'ang'ania. Hata akija leo akafuata utaratibu, sisi tunamruhusu anaondoka, sio issue kabisa.
Sawa. Lakini tumeona pia wawakilishi wa Feisal Salum wakisema kwamba Fei hana furaha hivi sasa akiwa katika klabu ya Yanga, hivyo kwa mujibu wa sheria anaruhusiwa kuvunja mkataba na kuondoka. Kisheria imekaaje hii?
Unajua sheria ziko wazi na sheria sijatunga mimi. FIFA wameweka sababu ambazo zinaweza zikapelekea mkataba kuvunjika. Moja ya sababu za msingi ambazo huwa zinazingatiwa na FIFA siku zote, ya kwanza ni kama pale ambapo kuna kuwa mchezaji hajapata stahiki zake. Kama haujampa stahiki zake, anapata haki ya kuvunja mkataba. Lakini sababu nyingine ni kama matakwa ya msingi ya kimkataba yameshindwa kutekelezwa na pande nyingine ambayo ni klabu. Then ukizianisha hizo hoja, then FIFA inamruhusu mchezaji kuvunja mkataba. Lakini ukiangalia kitu ambacho wanakisema, japo sina uhakika kama ni wanasheria, kwa sababu kama wanasheria hivi vitu inabidi wanavielewa. Yaani sababu tu ya mtu kutokuwa na furaha sio sababu ya msingi ya mchezaji kuvunja mkataba. Kila siku katika maisha kuna ups and downs. Leo hii una furaha, unaweza kuamka asubuhi una furaha. Kwa hiyo ina maana kesho na kesho kutwa wachezaji wakiamka hawana furaha, wote wapeleke barua wavunje mikataba waondoke. Sasa tutakuwa na mpira tena? Hatutakuwa na mpira duniani. Lakini ni kwamba mpaka hao watu wenye akili timamu wamekaa wametengeneza utaratibu na sababu ambazo zinaweza zikapelekea mkataba kuvunjwa, wameshasema ni hizi hapa. Leo hii hatuwezi kuruhusu uhuni kwamba mtu anatoka tu asipojulikana huko anasema kwamba mimi sina furaha, naomba nivunje mkataba niondoke. Hicho kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo ni kwamba si kweli kwamba kutokuwa na furaha ni sababu mojawapo ambayo inaweza ikapelekea yani pande mmoja kuvunja mkataba. Hapana. Grounds za kuvunja mkataba ziko wazi kabisa na zimetolewa na FIFA, zinajulikana na zinatumika dunia nzima.
Kwa hiyo ni kwamba kamati ilikuwa sahihi kabisa kwenye maamuzi yake yaliyopita kwamba hakuna sababu ya msingi yoyote aliyoitoa ambayo ina fall katika zile grounds ambazo zinaruhusiwa nini na FIFA kupelekea kuvunja mkataba. Kitendo cha kutokuwa na furaha sio sababu ya msingi, na sidhani kama watu wote duniani sasa hivi au wachezaji wote duniani wana furaha. Hata mimi timu yangu jana kwa mfano Chelsea tumefungwa, wachezaji wote hawana furaha. Kwa maana yake ni kwamba waamke asubuhi wote wakina N'Golo Kante, wakina Pulisic, wakina Sterling waamke wapeleke barua, bana sisi hatuna furaha, tunaomba tuondoke. Hiyo ni football. Hii haiwezi kuwa football kwa kweli ndugu yangu.
Sawa. Lakini pia kuna baadhi ya wadau wanasema kwamba Feisal akikaa nje anaua kipaji chake. Hivyo ni vyema klabu ikamwachia kuondoka ili aokoe kipaji chake kama ambavyo yeye Feisal anataka. Wewe unalizungumziaje hili?
Mimi nadhani au watu wanabidi wawe watende haki kwa mpira. Unajua, unaweza ukawa unafanya kitu kibaya nafsi kakusuta, lakini mara moja moja kuwa haki. Huu ni mwezi mtukufu. Sawa. Wanavyosema kwamba Feisal anaua kipaji chake. Nani anaua kipaji cha Feisal? Kitu ambacho nataka umma wakitambue ni kwamba Yanga haijamfukuza Feisal. Tumeelewana? Tuliamka asubuhi tukakuta Feisal amefunga mizigo yake ameondoka, hajafukuzwa. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe angekuwa anajali kipaji chake, sasa hivi tunavyosema angeheshimu walau basi angeheshimu yale maamuzi ambayo ametoa Federation kupitia kamati ambayo ndio ameikimbilia. Angeheshimu hata kidogo tu, akarudi kambini. Akawa na treni na wenzake, analinda kipaji chake huku anapasiwa haki yake. Lakini kusema akikaa nje anaua kipaji chake, hayo ni maamuzi yake mwenyewe. Kwa mtu yeye mwenyewe kwa akili zake timamu, yule sio mtoto mdogo. Kaamua kutoka kuacha timu akaenda kujifungia kufanya mazoezi ya ufukweni. Sasa huyu hapashi kuonea huruma, ila na kuhakikishia kama ingekuwa Yanga wamemfukuza yule mchezaji kwamba haruhusiwi hata kukanyaga pale Avic, then mimi nadhani hata laana ingeturudia sisi. Nadhani hata hapo wangesema kwamba tunamfanya au auwe kipaji chake, basi angalau ingekuwa na mashiko. Lakini mtu mwenyewe kaamua mwenyewe kwa akili zake timamu, hajafukuzwa, hajazuiliwa kuja kufanya mazoezi na timu. Na baada ya maamuzi kuwa yametoka, Yanga ilitoa press ikasema arudi kambini afanye mazoezi na wenzake, walimu wako tayari kumpokea. Umeona? Kwa maana yake ni kwamba yeye kitendo cha kuwa kipaji chake anajisababishia yeye mwenyewe kwa kuamua kuondoka. Umeona? Kwa hiyo hiyo hoja ya watu ambao wanasema anaoa kipaji chake, nadhani wana mislead. Unajua mara nyingine hata kama unampenda mtu, mwambie tu ukweli kwamba unachokifanya sio sahihi. Nadhani ni kukwepa tu kumwambia kwamba bwana mdogo, ulichokifanya ni makosa makubwa sana. Bora umwambie mtu ukweli ili kusudi baadaye ajirudi. Kwa hiyo kipaji chake mwenyewe hapashi kuonea huruma na mtu. Hata mimi kama Mtanzania naumia. Juzi nimeangalia kwenye timu ya taifa alivyoingia ndio tukafungwa. Maana yake ni kwamba katukosti, hata mimi mwenyewe inaniuma. Umeona, kipaji chake amekiua mwenyewe. Alipashwa akichunge kipaji chake kwa kuheshimu sheria za mpira zinasemaje. Angerudi kambini akaripoti, akawa na training na wenzake huku akidai haki zake. Kwa hiyo angedai haki zake akiwa na sisi, asingekuwa anaua kipaji chake. Kwa kipaji chake siwezi kusema klabu ya Yanga inakiua. Hapana, yeye mwenyewe ndiye anaua kipaji chake.
Sawa. Klabu imepokea ofa yoyote kama msimamo wa klabu unavyosema kwamba anayemtaka Feisal aje?
Kusema kweli ndio. Klabu sofa imepokea ofa kadhaa kuhusu kumtaka huyo mchezaji Feisal. Lakini sasa kama unavyojua, huwezi kuja moja kwa moja kwa klabu wakati hujui mchezaji hajulikani alipo. Kwa hiyo ofa zipo, ni kweli, na sisi tulichowashauri baadhi ya watu walioleta ofa ni kwamba mchezaji hayuko na sisi na hajawa na sisi muda mrefu. Kwa hiyo wamfate mchezaji, wa negotiate personal terms, akikubaliana naye kwa ile ofa yao, na sisi tutawapa ofa yetu, na tukikubaliana na ofa yetu, basi sisi tutakuwa tayari kumwachia. Na naomba nitumie fursa hii kuwaomba wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga, lakini pia na Watanzania kwa ujumla na watu wote wanaopenda maendeleo ya mpira huu. Sisi hatumng'ang'anii Feisal kabisa. Baada ya maamuzi ya kamati kutoka, Yanga ilitoa msimamo. Feisal akitaka kurudi kulinda kipaji chake, klabu ya Yanga inamkaribisha. Feisal akitaka kuendelea kucheza na Yanga, tuko tayari kumsikiza, kumpa ofa anayotaka, hela yoyote. Yanga haina shida ya hela sasa hivi.
Hela yoyote anayotaka tuko tayari kumpa aendelee. Lakini pia hata akitaka kuondoka, sisi tunamkaribisha aje, tukae mezani tumalize naye vizuri. Na tukasema pia kama kuna klabu yoyote inamtaka ndani na nje Tanzania, utaratibu unajulikana, ije klabuni, sawa, ilete ofa yake kama hizi nyingine ambazo tumepokea. Tumepokea ofa tatu mpaka sasa hivi. Wamekuja mezani. Kwa hiyo wakikubaliana mchezaji, wakija sisi hatutamzuia, ataondoka zake. Kwa hiyo naomba tu ijulikane kwamba sisi hatumng'ang'anii mchezaji, na kikubwa ni kwamba ni mchezaji ambaye tunampenda na tumeheshimu, na kiubinadamu ametusaidia kipindi toka enzi Yanga ile haina chochote, amepambana sana. Ndio kitu pekee ambacho tunapata uchungu kama sisi kwamba tunatamani hata matunda haya ya mafanikio ya timu angekuwa part and parcel ya mafanikio, lakini yeye mwenyewe kaamua kupasua kizake in a wrong way, ameondoka. Lakini sisi tunamtakia kila la heri, ila ni kwamba tunachomshauri, hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya timu. Yanga ilikuwepo toka zamani, toka mwaka 1935, enzi hizo hata baba yake hajazaliwa, na Yanga itaendelea kuwepo hata baadaye kuwepo, ila ajue tu kwamba wana Yanga sio kwamba wanamtakia asipate mafanikio. Hapana, wana Yanga wanachotaka ni kwamba aheshimu klabu ambaye imemzidi umri, afate utaratibu, na sisi tutampa baraka zetu.
Shukrani sana sana.
Asante sana ndugu yangu.